Kutoka kwa spirit na sio kuota, kutoka kwa spirit yake. Kama tulivyosema, mwanadamu yeyote ako 3 in 1. 3 in 1 inamaanisha nini? Mwanadamu aliyekamilika ako na spirit, soul na ako na mwili. Wakati mwanadamu amekufa, mwili yake ndio huwa inakufa, lakini spirit na soul, kama alikuwa amemkubali Bwana Yesu Kristo, ndio inaendanga wapi? Heaven, kwa Bwana Yesu Kristo, igoje judgment. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwenye hajamjua Kristo, hajamkubali Kristo, huwa anaenda chini. Chini ni wapi? Kwenye Yesu Kristo wakati alikufa alienda, kwenye alienda akakuja na kifunguo. Mnaelewa? Akafufua wale aliwahubiria wakaamka. Huko ndio ule mtu mwenye ile spirit na soul ya ule mtu mwenye hajamkubali Yesu Kristo huwa anaenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naye mwenye amemkubali anaendanga wapi? Mbinguni kwa Yesu Kristo, kwa sababu alisema hakuna mwenye ataona ufalme wa mbinguni bila kupitia kwangu. Anangoja judgment. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo, Betty Bayo alikuwa anamjua Mungu, alikuwa amemkubali Bwana Yesu Kristo kama savior wake. Kwa hivyo wakati alikufa, mwili yake ndiyo ilikufa. Na Bible inasema Yesu Kristo alisema yeyote ataniamini mimi hatakufa, ataishi milele na milele. Kwa hivyo Betty Bayo hakukufa, ni mwili tu ulipumzika, spirit na soul zikaenda wapi? Zikaenda heaven. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Betty Bayo alikufa, nilisikia uchungu sana sana sana, uchungu yenye siwezi eleweza ilitoka wapi. Mimi nilijaribu kujifanyia deliverance, kuomba, haikuwezekana. So nikafikiria maybe kitu inanisumbua kama mzazi, ukiona watoto wamebaki bila mama, vile mtu feel. Nikafikiria ni uchungu wa aina hiyo. Na kwa sababu mimi huwa nafanyia watu deliverance kiroho, si lazima ukuje kwangu nikufanyie deliverance. Naweza kukufanyia deliverance ukiwa Amerika. Naenda Amerika, naenda wapi, dhuru kiroho, bado nikiwa hapa, na naendanga heaven, naenda spiritual world zote, na naendanga hii physical world yote. Bwana Yesu asifiwe. So normally nikiona mtu ako kwenye social media, ama nisikie mtu aniambie mtu fulani ako na shida ama nini, uchungu ama mgonjwa, huwa nauombea na namfanyia deliverance kiroho. So wengine hata wanijui, hata wajainiona, wengine hata nimewasaidia kunipigia simu tu bila kuonana na wao, na wasaidia through kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati nilitaka kujua kwa nini spirit ya Betty inanisumbua hivi, kwa nini niko na uchungu hivi kuhusu kifo ya Betty, nikaenda kwa Mungu, nikauliza Bwana Yesu Kristo, kwa nini nasumbuka hivi kuhusu Betty? Bwana Yesu Kristo hakufanya anything, hata hakuniambia anything. Aliniletea spirit ya Betty. Spirit ya Betty akaniambia mimi niko huku kwa Mungu, ako anagojea judgment, niko huku kwa Mungu na niko sawa na Betty, ndio nimjue. Akaanza ku act vile anaibanga vile ana acting wakati anaimba nyimbo zake. So nikajua huyu ni Betty. Ndio nikasema kama nimeona Betty, ni nini inanisumbua? Betty akaniambia, ambia watu mimi niko sawa, ambia watoto wangu mimi niko salama mahali niko. Akaniambia waambie yeyote atakubali Bwana Yesu Kristo, yeyote atakaa kulingana na Bwana Yesu Kristo atanimit, hata watoto wangu waambie hivyo. Mimi sikushughulika, si mimi nimekuwa sawa, so sikushida nikileta hiyo, nikisema anything kwa mtu. Nikafikiria hiyo pain imeniondokea, but haikuondoka. Nikafanyia wale watoto deliverance through kiroho, but hiyo pain haikuisha. So nikakuwa nauliza Mungu ni nini. Saa yote nikienda kuomba naona spirit ya Betty akiwa mtu wa kuhurumiwa, akiwa na uchungu.
So ikakuwa inanisumbua saa yote inanisumbua, na ndio niliuliza Bwana Yesu Kristo, kwani nafaa kufanya nini? Ndio Betty akaletwa, akaniongelesha, akanibeg, tafadhali enda uambie watu watoto wangu wabaki na baba yao mzazi. Mimi nikashangaa, nitaambia aje watu hivi? Nitawaambia aje? Nitawaambia hivi, watu hawataelewa. Mimi nikasema nitawaombea tu watu wakuwe na nguvu, but ile pain haikuisha. So nikakuwa nikisumbuka kwa kutokataa kupeana message. So ikafika mahali naletewa Betty, ananibeg, enda uambie watu. Ndio ni sasa nilienda mbele ya Mungu nikamuuliza Mungu, mimi sijui Betty family yake, sijui anybody anajuana na Betty, nitawapelekea aje? Ndio Mungu akanionyesha nipeane kama message, na ndio hii message nawapatia. Yeyote atasikiza hii message atumanie, ndio ifikie familia ya Betty. Spirit ya Betty aliniambia niwaambie Betty, Betty ako salama, ako poa na ako na amani. Na akaniambia niwaambie watoto wake angependa sana wabaki na baba yake mzazi. Baba yake mzazi ni baba yao wa kumzaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu yeyote atasikiza hii message aifikisie, atume ndio ifikisiwe familia ya kina Betty. Si kwa sababu Betty hakupenda bwana yake ama nini, hakuna kitu kama hiyo. Sijui sababu gani ameitoa. Naomba Bwana Yesu Kristo awabariki. Yeyote atasikia hiyo uzito, arahisishie Betty kazi ili iweze kufikia family ama marafiki zake. Bwana Yesu ambariki na Mungu.